Baada ya kutolewa tamko la Mheshimiwa Waziri wa Afya, kamati ya usalama ya wilaya Micheweni imeona bora ifike katika maeneo haya, lakini pia kuweza kuchukua hatua mara moja, kwa sababu kama tunavyojionea wananchi ni wengi sana, jamii kutoka maeneo mbalimbali wamefika hapa, na tayari serikali imeshasema kwamba maji hayafai, maji yana viambukizi. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya tukiendelea kubakia tu kuruhusu jamii ifike hapa, kwa hiyo itakuwa jamii yetu hatujaitendea haki. Na kwa kuanzia kupitia kamati ya usalama tumesema tuanze kung'oa miti ya hichi kisima, lakini hata hivyo tuanze kuondoa hichi kikalbi mpaka taratibu nyingine zitakapokamilika. Na niwaombe jamii tuwe wasikivu, tusiwe wakaidi. Lakini chengine niwaambie wana wa wilaya Micheweni, kwa sababu ndio waanzilishi wa hili jambo, hususan watu wa Msuka, tujitahidi kushikamana kwa pamoja kuwapa elimu jamii, kwa sababu sisi ndio ambao tutaruhusu jamii ije hapa, lakini vile vile sie ndio tutakaokataa jamii isije hapa. Niwaombe sana jamii yote tuendelee kuisikiliza serikali yetu tukufu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya kutoa tamko hili kupitia waziri wa afya, basi kazi yetu sisi ni kufanya vitendo, na kawaida ya binadamu mpaka aathirike ndiyo utaona jambo analiachia. Lakini kama serikali ya wilaya kwa kulichelea hilo, leo hii kamati ya usalama tumefika, na kwa hatua ambayo tumechukua ni kuondoa hii miti, kuondoa miti, kuondoa na hiki ambacho kimewekwa, kwa sababu haya tulioyachafua ni sisi. Kwa hiyo niwaombe jamii tuwe na subra kwanza mpaka pale maji kama yatasafika, basi taratibu zipo, mtaweza kupewa. Kwanza niseme tu kama serikali ya wilaya tukiwa na wajibu mkubwa wa kuhakikisha amani na usalama ya raia unaimarika. Kwa hiyo mimi niwaahidi tu kwamba jambo hili tutakaa pamoja na wana kijiji wa Msuka kuhakikisha wageni ama wenyeji hawaji kuchota haya maji. Tubakie kama tulivyobakia zamani.